Chako cha muujiza, alafu ukae tu.
Yes.
Chukua tu kiti chako cha muujiza ukae. Kanisa, niliahidi leo kwamba nitafundisha vitu fulani.
Ndio. Amen.
Today I'll teach you about something.
Na fundisho langu linaenda kukuchambulia eneo ambalo utakuwa unamtafuta Mungu kwa uhuru.
And my teaching, I'm going to tell you about the place where you're going to see God in freedom.
Na fundisho hili Mungu alinipatia kwa sababu ya muda tulionao kwa sasa na maisha tulionayo kwa sasa.
And this teaching, and God has given me because of time, the time that we have and the life that we are living.
Nilikuwa nikiangalia katika kitabu kile cha Mwanzo sura ya 22, nilikuwa namuona Ibrahimu alikuwa ameambiwa mtoe Isaka, na alipoambiwa mtoe Isaka lilikuwa ni jaribio la imani, lilikuwa ni jaribio la imani.
And I was looking onto in the book of Genesis 22, and I was seeing Abraham. He was told that to give Isaac. And when he was being told that, it was the test of his faith. It was the test of his faith.
Lakini Isaka alikuwa ni sadaka kwenye jaribio la imani, na wakati anajaribiwa Ibrahimu alikuwa na agano kwenye imani, alikuwa na agano kwenye wito wake, na alikuwa na agano kwa ajili ya Israeli.
But also Isaac, he was an offering in this testing of faith. And when he was tested, Abraham, he was having a covenant in faith. He was having a covenant in his calling. And he was having a covenant in Israelites.
Mungu akaona hawezi kwenda na Ibrahimu mpaka apime imani yake kama itaifunika Israeli, kama itaiatamia Israeli.
God. And he see that I cannot go with Abraham until I test his faith. That I will cover the Israelites. That I will be there in Israelites.
Akamwambia mtoe mwanae.
And he says, give it to your son.
Maandiko yanasema Ibrahimu alipoambiwa kumtoa mwanae wa pekee, akaamua kumchukua kwa siri.
And the scripture says, Abraham, when he was being told to give his only son, and he decided to take him in secret, and he took two men, his servant, and he just put in the donkey, and he just traveled with them in almost 3 days into one of the mountain Moriah.
Akachukua vijana wawili wafanyakazi wake, akawapandisha ngamia, akawaanza kusafiri nao mwendo wa siku tatu kwenda mlima Moria. Ule mlima Moria ulikuwa ni mlima wake wa agano, ni mahali ambapo Mungu alipaswa kuongea na Ibrahimu.
And that mountain Moriah, it was his the covenant mountain. It was the place where God, where he was speak with Abraham.
Ndio ilikuwa madhabahu ya Mungu na Ibrahimu.
And that was the altar and God and Abraham.
Ibrahimu alipokubali kumpeleka Isaka, vile vijana, wale vijana waliokuwa na Ibrahimu kama wafanyakazi, baada ya siku tatu wakitembea mchana na usiku, vijana walichoka kwa sababu hawakuwa na agano.
Abraham, when he was accepted to give his son, this his servant, and all his servants, and they were with Abraham and as a servant. After 3 days, when they just walk, day and night, and all those men tired because they were not have covenant.
Vijana walichoka kwa sababu hawakuwa na agizo.
And these men, they were tired, they were not have instruction.
Lakini Ibrahimu na Isaka aliyekuwa na umri mdogo kuliko wafanyakazi wa Ibrahimu, wafanyakazi walikuwa ni wakubwa na waliote walipanda ngamia.
But Abraham and Isaac, the one was very young, more than even servant of Abraham. Even the servant, they were just elder, and they were just being killed in the donkey.
Isaka alikuwa ni mdogo, lakini Isaka hakuchoka kwa sababu ya agano la baba yake.
And Isaac, and he was very young, but and Isaac was not tired because of the covenant of his father.
Wakati wanaelekea, kila aliyeamini kuwa mikononi mwa Baba atakuwa salama kwenye maisha yake.
By the time where they're heading to, everyone was believing upon the hand of the Father, and will be safe in his life. And the scripture says, when they are just travel, when they're heading to, and that mountain Moriah, in the beautiful mountain, and where they believe to meet with God, the way we believe in the mountain of Jesus' power to meet with God.
Maandiko yanasema wakati wanasafiri wakielekea ule mlima wa Moria, mlima mzuri alioamini Ibrahimu kukutana na Mungu, kama tulivyoamini mlima wa Jesus Power kukutana na Mungu. Ule mlima wa Moria walipoukaribia ndani ya siku tatu wakiwa wametembea usiku na mchana, Biblia inasema vijana walichoka na ngamia alichoka, aliyekuwa amepandisha, aliyekuwa amewapandisha na yeye alichoka.
In that mountain Moriah, when they just get close to in the 3 days, when they just walk into day and night, and the Bible says, and all these men, they are tired, and the donkey was tired. The one was being carried on, the one who had been carried on, and he also been tired.
Biblia inasema Ibrahimu alipoangalia akawaambia vijana wake, nyinyi bakini hapa na ngamia, lakini Isaka kwa kuwa hajachoka na yuko kwenye agano, nitaendelea naye.
And the Bible says, and Abraham, when he looked unto, and he say his servant, you just remain here, and your donkey. And his Isaac, because he was not tired, and he was in the covenant, I will go with him. And he looked unto the cattle, and he took as a firewood, those he was when he using for, to just give him to carry on.
Akaangalia mzigo wa kuni, akabeba mzigo wa kuni waliokuwa wanautumia kwenda kutumia kuangamiza, akabebeshwa mzigo wa kuni.
And he carried as a firewood.
Ibrahimu akamwangalia Isaka anayekwenda kutolewa sadaka, akaamua kumwambia Isaka, beba mzigo wa kuni, wewe Isaka uliye mdogo na hujachoka, beba mzigo wa kuni.
And Abraham looked to Isaac, the one who just been given a sacrifice. And he just commands, says, carry this, you Isaac, the one is very young, and you're not tired. Carry this firewood.
Isaka akabeba mzigo wa kuni pamoja na umri wake mdogo.
And Isaac carried on with all his youth.
Wakati Isaka anaendelea na baba yake anaendelea, vijana wawili wamechoka, watu wengine wamechoka.
By the time he was going on, and his father was going on, and all these two men tired, and other people they are tired, and Isaac was going on, and his father was going on, and they were just being given up, but they're just giving on.
Isaka anaendelea na baba yake anaendelea, wamevunjwa moyo lakini wanaendelea. Ninao washirika hapa wamekuwa watoto, wamevunjwa moyo lakini wanaendelea, hawajachoka bado, wamebeba mzigo wa kuni.
In the few these people, they were just been sons, they were just been broken heart, but they're just carrying on, and they're not being tired. They're just carrying the firewood.
Biblia inaniambia wakati wanaendelea na ule mzigo wa kuni, Ibrahimu, hakubeba ngamia, aliubeba Isaka, mzigo wa kuni.
And the Bible is telling me, at the time where they're going on, and this is a firewood, It's not Abraham was carrying. It's not a donkey. It was not just Isaac. And it's a firewood.
Wacha nikwambie kanisa, nisikilize kwa makini.
Let me tell you this church, and you hear me very well.
Wanaendelea kwenda mlima, kwenda kwenye mlima ule, mlima wa Ibrahimu, mlima Moria.
If you are going on, when you are going to the mountain, that mountain of Abraham, that the mountain Moriah. And when they are there in the mountain, and Abraham, and he said, Isaac, now Isaac, take off those charcoal.
Walipofika kwenye mlima, Ibrahimu akamwambia Isaka, sasa Isaka, shusha hizo kuni, tumefika mlima Moria, tumefika mlima Moria, shusha mzigo wa kuni.
And we have reached to the mountain Moriah. We have been in the mountain Moriah. Now take off that baggage.
Isaka akautoa ule mzigo wa kuni, akaushusha kwenye ile mlima Moria.
And the Isaac take it off. As the way he take it off. And he put it down. And that to the mountain Moriah.
Na Ibrahimu akatafuta kiberiti, akatafuta kisu chake, akanoa jambia lake, akamwambia Isaka aliyebeba kuni, lala chini, lala chini, nataka sasa wewe uwe sadaka.
And Abraham, and he just looked at the matchbox. And he looked his machete. And he just prepared his knife. And he said, Isaac, the one who carried the firewood, and he lie down, lie down. And I want now, and want to be the sacrifice.
Watoto wengi waliojikubali kuwa sadaka kwenye madhabahu hawataaibika.
And all many children, those who accept themselves to be the sacrifice in the altar, they will never be shamed.
Nimekuja nikwambie, kila aliyeamini mlima wa Moria
And I came to tell you, as the way to believe onto the mountain Moriah, you
Ndio.
hatoaibika.
will never be shamed.
Amina.
Wamepigwa mawe hawatoaibika.
Those have been fired the same, those will never be shamed. They have been rejected, they will never be shamed.
Wamekataliwa hawatoaibika.
Those have been tormented, they will never be shamed.
Wamedhihakiwa hawatoaibika. Wana madeni hawatoaibika.
Those who have been debit, they will never be shamed.
Wamevuliwa nguo hawatoaibika.
Those who have been dressed for, they will never be shamed.
Maandiko yanasema waliposhusha zile kuni, Isaka akiwa haelewi, Isaka akaambiwa unayechinjwa ni wewe.
And even the scripture says, when they just been put it down, those cattle, and Isaac when he doesn't know, and Isaac says, and you are the one going to sacrifice.
Akanyoshwa miguu yake, akafungwa na kamba zake, akatanuliwa na shingo yake, akaruhusu na koromeo lake.
And he left down the feet, and he just bound his feet, and he just put also his neck, and they just allow his feet.
Alafu Ibrahimu akachukua jambia akalinoa pale.
And Abraham, and he took his knife, and he lifted it up.
Isaka akijua anachinjwa yeye, yeye ndiyo sadaka ya kuteketeza.
And Isaac, when he knows that I'm going to be slaughtered, and I am a sacrifice, and to sacrifice the tortured.
Wakati Ibrahimu ananyosha jambia, wakati Ibrahimu ananyosha jambia, maandiko yananiambia yeye ghafla tu akaona mwanakondoo.
And the way that Abraham, he was just raising his knife. When Abraham, he was raising his knife, and the scriptures telling me that's in the midst, in the seed,
Malaika akamuita Ibrahimu, akamwambia Ibrahimu, Ibrahimu, umekuja mlima wetu, umekuja Jesus Power, umekuja mlima Moria, usimchinje mwanao wala usimtendee ubaya.
and the angels called Abraham. And he said, Abraham, Abraham, you came onto the mountain. You came onto the mountain of power. And you came onto the mountain Moriah. Don't slaughter your son. Oh, don't do bad thing.
Angalia kulia kwako, angalia kushoto kwako, angalia kulia kwako, utamuona mwanakondoo, utamuona mwanakondoo.
And you look onto your right side. And look onto your left side. And look onto your right side. And you see the lamb. And you see the lamb. And you look onto your right.
Angalia kulia kwako, angalia kushoto kwako, utamuona mwanakondoo.
And look onto your left. And you see the lamb.
Isaka akawa amesalimika.
Isaac. And he was just been saved.
Ibrahimu anatazama kulia, akaona mwanakondoo, pembe zake zimenasa kwenye kichaka cha pori.
And Abraham, when he looked onto the light, and he see the lamb, and the lamb with the horn was just been bound there in one of the bush.
Huyo ni Mungu amemshusha malaika, anamwambia angalia, kwenye hicho kichaka kuna mwanakondoo amenasa pembe zake, wala hawezi kukimbia.
And that is God. And he sent his angel, and he tell his look, in that there is a lamb, and the one whose horn is been bound there, and the horn cannot go.
Pembe za mwanakondoo, pembe za mwanakondoo zimenasa kwenye kichaka, ili Isaka aweze kusalimika.
Even the lamb is just been there. The horn of the lamb, he has been put into the bush, and he saw that the Isaac, so they cannot be saved.
Pembe za adui zimenasa kwenye kichaka, pembe ya kondoo imenasa.
There is a man, he has been bound even to the bush. The hand of the donkey has been bound.
Ibrahimu anaangalia, anamuona kondoo, akamchukua akamchinja badala ya Isaka.
Abraham, and he says, and he said the lamb, and he took the lamb, and he just slaughtered the lamb until today the Isaac.
Ninayo habari njema,
And I have a good news.
Ndio.
Isaka anarudi,
And Isaac was coming back,
Yes.
kuni zimeteketea.
and the fire
Amina.
Isaka anarudi, kuni zimeteketea.
was being burned. Isaac was returning, and the firewood was being turned.
Kuni ni mateso, kuni ni kansa, kuni ni presha, kuni ni umaskini, kuni zimeteketea.
The fire was a butcher. Fire was a system. It was a pressure. And there was a poverty. And it was just been bounded.
Isaka anarudi, madeni yameteketea, kuni zimeteketea.
And Isaac was returning. And the debit was being bound. And even the fire was opened.
Isaka anarudi.
And the Isaac was returning.
Amina, amina.
Baraka za Moria zimemsalimisha Isaka.
And the blessing of Moriah, it has been saved by Isaac. It doesn't matter whatever any torment that you are facing to.
Haijalishi kila mateso unayoyapitia, uko mlima, uko mlima Moria.
Even there is a mountain. There is a mountain Moriah.
Mlima Moria leo ni Jesus Power.
There is a mountain Moriah today. Is a Jesus power. And they will just fire you and you never be bound.
Watakuunguza, hautaungua. Watakutesa, hautateseka, kwa kuwa uko mlima Moria, kwa kuwa uko mlima Moria. Kama unanielewa na kama unaniamini, inua mikono yako, sema sitateketea.
Sitateketea.
Kuni zimeteketea, kuni zimeteketea.
Ndio.
Isaka anarudi.
Isaac was returning.
Mlima Moria ni agano la Ibrahimu.
Mountain Moriah is the covenant of Abraham.
Wacha nikupe siri moja.
Let me give you this secret.
Kila nabii Mungu alimpa mlima wake.
Every prophet, God has given his own mountain.
Nabii wa pili alikuwa anaitwa Musa.
The second prophet was Moses.
Mungu alimpa mlima Sinai.
And God has given Mountain Sinai.
Nitafundisha wiki ijayo.
And I'll teach you next week.
Nabii wa tatu alikuwa ni Eliya.
The third prophet, it was Elijah.
Mungu alimpa mlima Karmel.
And God has given Mountain Carmel.
Nabii wa nne alikuwa ni Isaya.
And the fourth prophet was Isaac.
Mungu alimpa mlima Sayuni.
And given on Mountain Zion.
Nabii wa tano alikuwa ni Yesu Kristo.
And the fifth was Jesus Christ.
Mungu alimpa mlima Mzeituni.
And he given Mountain Zion.
Amina.
Wacha nikwambie kanisa, mlima wa Jesus Power utanusuru maisha yako, utanusuru biashara zako, utanusuru kazi yako, utanusuru uchumi wako, utanusuru afya yako.
And let me tell you, church, the mountain of Jesus power will save your life, will save your business, will save your work, will save your economy, will save your health.
Sema hallelujah.
Say hallelujah.
Amen. Amen.
Sema amen.
Amen.
Say amen.
Naomba ukae tu kidogo, tuelekezane mambo machache.
Yes.
Bwana asifiwe sana.
Praise Jesus.
Ukisoma hii Biblia vizuri, utajifunza vitu vingi.
If you read this Bible well, you'll learn a lot of things.
Wakati Mungu amesema na Ibrahimu, alikuwa amemhakikishia kwamba atamtoa mwanaye, lakini lilikuwa ni jaribio la imani kusudi Mungu amwamini.
When God spoke to Abraham, and he made sure for him, he would give his own son. It was a test of faith. The purpose that God to trust him.
Mungu hawezi kukuamini kwa haya maombi yanayokwenda kidogo.
God will never trust you for the prayer of that goes slowly.
Mungu hawezi kukuamini kwa hivi vitu vinyonge unavyovifanya.
God will never trust you for the small thing that you're doing.
Mungu atakuamini baada ya kupita jaribu ambalo limeelekezwa kwako.
But God will trust you after you passing a test that is instructed for you.
Ni maombi yangu na dua, kila jaribu lililoelekezwa kwako lipelekwe mlima Moria, lipelekwe Jesus Power.
It is my prayer for you. Every trial that is sent for you is going to be to the mountain Moriah. It's going to part to the Jesus power.
Maandiko yananieleza Isaka ameshakiona kisu.
And the scripture is telling me, Isaac, he was also see this knife.
Isaka amekiona kisu, lakini Mungu anashusha mwanakondoo.
Isaac, he was seeing the knife, but God, he was sending the lamb.
Isaka amebebeshwa kuni,
Isaac, he was just carrying the firewood
wakidhani kuni zitamteketeza Isaka, lakini mbele yake Mungu anabadilisha utaratibu.
by thoughting that firewood, it will just burning him, Isaac. But ahead of him, God turned the instruction.
Isaka anarudi nyumbani, kuni zimeteketea.
And instructor was returning home, the firewood was being burned on.
Haleluya.
Amen. Hallelujah.
Kila aliyekusudiwa na Mungu kwenye hali yoyote atapewa mlima wa kuabudu.
Everyone was being instructed by God. In every situation, he was given the mountain to worship.
Amen.
Uliye Jesus Power
That's the one of
Ndio.
ni kwa makusudi ya Mungu.
Jesus' power. It is the purpose of God.
Upone hiyo kansa,
For you can be healed the cancer.
Amina.
upone huo ugonjwa,
You can be healed that diseases.
Amina.
uondoke hayo mateso,
You can come out from that tortures.
Amina.
uondoke kwenye umaskini.
You can come out from that poverty. You are given this mountain to be part of your
Umepewa mlima huu kuwa sehemu ya maisha yako.
Amen.
life.
Nilipokuwa nafuatilia hii, Mungu akaniambia hata wakati wa Nabii Musa,
And I was looking for this. And God has told me, even if when the time of the prophet Moses, he was given the mountain Sinai.
yeye alimpa mlima Sinai na akamwambia, ukisoma 34 Kutoka, amwambia Musa, chonga mbao mbili za mawe, alafu upande kwenye huu mlima, mlima Sinai.
And he told him, when you read there Exodus 33, and say, Moses, just make the two stone sheep and go to that mountain, and that mountain Sinai.
Asikwee mtu mwingine, yani asipande na mtu mwingine, wala walishaji wa ng'ombe wala kondoo wasipande na wewe.
And no one else to come upon it, and no one can come on. And that's whether even the sheep, even those of the lamb, they should not come with you.
Uje wewe peke yako, nikupe sheria za nchi.
You just come alone, and let me give you the laws of the nation.
Musa akapanda peke yake.
And Moses, and come on.
Kila nabii ana mlima wake.
Every prophet have his own mountain.
Amen.
Nipo Saranga, nipo Jesus Power kwa kusudi la Jehova.
I'm here at the Salanga. I'm here at Jesus Power because of the purpose of Jehovah.
Amina. Amina.
Ndio mlima wangu.
And this is the mountain of mine.
Yes.
Na wewe mahali popote ulipowekwa,
And you are in the places where you are settled to.
umewekwa kwa makusudi.
There is a purpose there.
Hata kama unaona vitu vimegoma, hata kama unaona kama unataka kuteketea, lakini kuna eneo umewekwa ili usalimike.
Even if you see things are not working, even if you see they just want to give up, there is a place you have been kept so that you can be saved.
Amen.
Mlima Moria ulikuwa ni wa Ibrahimu, haukuwa wa Isaka, lakini ulimponya Isaka, kuni zikateketea,
The mountain Moriah, it was for Abraham. It was not for Isaac. But he was just healing the Isaac. And he was just
Yes.
Isaka akasalimika.
over there. And Isaac was saved.
Amen.
Hauwezi kuelewa mapema.
You cannot understand these things.
Maandiko yanasema
The scripture says,
ule mlima Sinai ulikuwa ni mlima wa Musa, lakini Joshua alipona kwenye mlima Sinai.
in that mountain Sinai, it was the mountain for Moses. But Joshua, he was just healed from that mountain Sinai.
Wakati wa vita Joshua akaichungulia Israeli akiwa mlima Sinai.
When the time of battle, and Joshua was looking for that, and the time was Mountain Sinai.
Kwa sababu gani?
Why?
Ulikuwa ni mlima wa baba yake, una agano la uzima.
It was the mountain of his father, and he have a covenant of
Amen.
Mlima wa baba yako
life. You are of your
Ndio.
una agano la uzima.
father. It has a covenant of
Yes.
Hiyo kansa, hiyo pressure, hayo madeni
life. And that sickness, that pressure, and that debit, it will never
Ndio.
havitakutesa kwa
Kabisa.
touch you.
sababu upo mahali sahihi
Because you are in the
Ndio.
kwenye mlima wa baba yako.
right place on this mountain of your father.
Amen.
Nabii
Any prophet, a prophet Elijah,
Eliya alikuwa amepewa mlima unaitwa Karmel.
he was given the mountain called Carmel.
And they ran every person, Ahab and everyone, and all those kings.
Amekimbia kina Ahabu nini, wafalme wale wa vurugu. Alivyotulia kwenye ule mlima, kunguru akampelekea chakula, kwa sababu alikuwa mlima Karmel.
And when he sat on that mountain, and the crow come to give him the food, and because it was the mountain of Carmel.
Haijalishi umetorokea wapi, ukifika kwenye mlima wa baba yako utakuwa salama.
It doesn't matter where you just came in from. When you reach on the mountain of your father, you'll be safe.
Amen.
Ule ule mlima wa Elia, alivyokwenda Elisha akaishi, akawa na nguvu za Mungu,
In the same mountain of Elijah, when he just got to Elijah, and he lived, and he was having a
Yes.
na hakunyang'anywa upako, hakufilisiwa mali,
power of God, and he was never been talking to any anointing, and he was not being
Yes.
mpaka akafa na upako wake,
taken of his authority until he died with his
Amen.
kwa sababu ya mlima wa baba yake, mlima Karmeli.
anointing, because of the mountain of his father and the mountain of Carmel.
Umenielewa Mwafute?
You understand or not?
Umenielewa?
You understand that one?
Yaani kuna mlima ambao ukijibanza hakuna mchawi wala kinyamkera kitakachoharibu maisha yako.
There is a mountain when you just been bound there. There is no witchcraft anyone could come that will destruct your life.
Amina.
Watu wengi wanadondoka barabarani kwa kukimbia kimbia ovyo.
Many people, they just fall down in this road because of learning around.
Ndio.
Wamesali makanisani, lakini hawana mlima wa agano.
They worship in many churches. They don't have any covenant mountain.
Yes.
Somo langu nilitambulishe kwako mlima wa mafanikio.
My teaching, mountain of prosperity.
Yes.
Ndio somo langu.
Amen.
Mountain of prosperity.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Mlima wa mafanikio.
A mountain of prosperity.
Ukikumbuka kwamba Ibrahimu mlima wake wa mafanikio ulikuwa unaitwa Moria, na ukakumbuka kwamba Musa mlima wake wa agano ulikuwa unaitwa Sinai,
If you remember that Abraham, his mountain was called Moriah, and Moses, his mountain of covenant called Sinai,
Yes.
alafu ukakumbuka kwamba Elia mlima wake wa agano ulikuwa unaitwa Karmel,
and if you remember Elijah, his mountain of covenant was called
Carmel.
alafu ukakumbuka kwamba Isaya mlima wake wa agano ulikuwa unaitwa Sayuni, na
Carmel, and if you remember Isaiah, his mountain of covenant was
Yes.
utakumbuka kwamba Yesu Kristo mlima wake wa agano ulikuwa unaitwa Mizeituni.
Sayuni, and even Jesus, his mountain of covenant was
Yes.
Akawachukua mitume 12 akawapandisha mlima Mzeituni,
a grapes mountain, and he took his 12 disciples and he put there to the
Yes.
akawaambia nawaletea ahadi kutoka kwa Baba,
mountain, and he tell them, I give you the promise from Father,
Amina.
msiondoke hapa mjini mpaka mmevikwa nguvu.
and don't go out from this place until you are given
Amina.
Na mimi nasema
power. And I tell you,
Ndio.
nimewaleta Jesus Power,
I bring you to Jesus' power
Ndio.
msing'oke mahali hapa
until you don't go to
Yes.
mpaka mkatajirike.
places, until you've been riches.
Amina, amina.
Haleluya. Ni hivyo tu,
Yes.
It is how it is.
haijalishi unateseka, haulali usiku kucha, unageuzwa na kuharibiwa, lakini kama uko mahali hapa,
It doesn't matter where you've been tortured or you don't sleep in the whole night, whether you've been punished and you've been distracted. But if you're in this place,
Yes.
umekuja mahali salama.
you are in the same place, the safe place.
Amen.
Kila nabii aliyekusudiwa na Mungu lazima awe na mlima wake.
If you're a prophet, that's you've been denied by God, you must have a mountain for yours.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahali ulipo ndio mlima wako.
The place you are, that is your mountain.
Yes.
Elisha alikuwa na amani kwenye mlima wa Elia.
Elijah, he was peaceful in the mountain of Elijah.
Joshua alikuwa na amani kwenye mlima wa Joshua wa Musa.
And Joshua, he was having peace in the mountain of Moses.
Isaka, Yakobo na Yusufu walikuwa na amani kwa sababu ya mlima wa Moria.
Isaac and Jacob and Joseph was having peace because of the mountain of Moriah.
Amen.
Punga mkono kama unanielewa.
Wave your hand if you're understanding me.
Kwa nini wewe unataka kuzeeka kabla ya wakati?
Why you want to be getting old?
Kwa nini wewe unataka kuharibika kabla ya wakati?
Why you want to be distracted before time?
Kwa nini unataka kufa kabla ya wakati?
Why you want to die before time?
Na kwa nini unachoka kupanda mlima huu?
And why you are getting tired to come upon this mountain?
Mara uje, mara usije.
Because when you come, when you don't come, why you're getting tired?
Kwa nini unachoka? Isaka, wafanyakazi wamechoka, lakini kwa sababu aliamini ule ni mlima wa baba yangu, hakuchoka, alitembea.
And Isaac and two other servants are tired, but because he believed of that the mountain of his father, and he has never get tired, and he just walked.
Yes.
Wafanyakazi
Because even the
Ndio.
wamechoka,
workers, they get tired.
Ndio.
lakini Isaka hakuchoka.
And Isaac, and he was not tired.
Amen.
Barikiwe sana besti wangu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Praise the name of Jesus.
Kwa hiyo inategemea theolojia wewe unaitembeleaje, lakini Mungu anamweka mtu eneo kwa kusudi.
It is depend the way how you work with theology, but God is going with somebody in the place of by purpose.
Mungu anamweka mtu eneo kwa kusudi.
God is keeping somebody with purpose.
Ukiwa eneo kwa kusudi, ujue maisha yako yatabadilikia hapo.
If you're in the place with a purpose, you know your life will be transformed.
Leo mnaweza mkaona akina Pastor Winnie wamenenepa, wanaozaa watoto wazuri kama Wajerumani, lakini mlima
Today you can see the pastors, they are getting have a good health and they have good faith and have good children. It's because of the mountain.
aliyouamini. Unaweza ukamuona hazeeki,
He's not getting old.
Ndio.
ni ule mlima aliyouamini.
It's just the mountain that he believed for.
Amina, amina.
Unaweza ukaona wakina Jennifer wananawiri, sema amina.
Say amen.
Amen.
Ukaona wakina Jacqueline wanalipa vile, lakini ni mlima waliouamini.
Ndio.
It's just because of the mountain they believe.
Amina, amina.
Kwa nini?
Why?
Ukiwa mahali sahihi, Mungu anakupa nguvu na amani.
If you are on the right place, God will give you strength.
Amen, amen.
Mungu anakutia nguvu.
God will give you strength.
Amina.
Kuna watu kama usingekuwa hapa
There are some people, if you're not here,
Ndio.
ungeshachoka,
you could be tired.
ungeshapigwa pigwa hivi.
You could be also being tortured.
Sababu huku tunakutana watu tuliovurugwa.
Because we are on the people who have been distracted for.
Yes.
Tunakutana watu tuliovurugwa.
We are the people who are just been full of destruction.
Aidha tumevurugwa na maisha au tumevurugwa na jamii.
Whether you are just distracted with life, or we are being distracted with the society.
Ndio tunakutana mlima huu.
And that's why we are looking
Yes.
Alafu tunatangaza neema mpya.
this mountain. And that's why we are just announcing the
Amina, amina.
Watu wanaona mambo mapya.
new grace. And the people, they will see the new face.
Amina, amina.
Wanaona sura mpya.
And people, they see the new face.
Amina.
Wakati Isaka anashuka
By the time when Isaac was sending
Ndio.
ule mlima Moria, mzee Raymond, Isaka hakuwa na sura ile aliyopanda nayo Moria.
down, and that mountain Moriah, and Isaac was not having the same face that came onto that mountain.
Yes.
Wakati anarudi kutoka Moria alikuwa na sura nyingine, na alionekana na umbo jingine,
But when it time to return to that mountain, he was having a different face. And he was looking to
Ndio.
na alionekana na ufahamu mwingine,
the same different shape. And he was
Kabisa.
na ana akili nyingine, kwa
looking to the same face. And even the new
Kabisa.
sababu ameshinda jaribu.
mind. Because he was
Yes.
Alionekana na vitu vingine. Wejua wakati anaenda, alienda kama marehemu mtarajiwa.
know that when he's going there, he go like a descending angel. He was going there like and the sun
Alipanda kama marehemu mtarajiwa.
Yes.
was knowing. And he was just being given the even the and he was just going to the like a dead man.
Amebebeshwa na mzigo wa kuni. Alipanda kama marehemu mtarajiwa. Alipanda kama mtu anayekufa kesho.
And he was going to the man who was going to die tomorrow.
Lakini alipokuwa anarudi, alirudi na akili ya utajiri.
But when he was coming back, he coming with a new mind. And he coming with a new
Alirudi na akili ya kufukua visima.
Amina, amina.
mind.
Alirudi na akili ya kulizalisha
And he was coming with a new mind that
Amina,
visima.
was to the new thing.
amina.
Baba yake amechimba kimoja, lakini yeye akachimba vitatu.
And even his father was just having one room. But he came with the suffering.
Na kutabiria mchana wa leo,
Amina.
I come to prophesy this afternoon.
umekuja mlima Moria, umekuja Jesus Power, ukafungue maduka mengi,
And you come to this mountain Moriah. And you come to Jesus' power. And you just open a new shop.
Amina.
ukafungue maduka mengi,
And you can open the new shop.
Amina.
ukajenge majumba mengi,
And you can build the big houses.
Amina.
ukanunue magari mengi
And you can build a new big house.
Yes.
zaidi ya magari ya nabii.
More than even the cars that you
Amina.
Inua mikono, sema haleluya.
have. And lift up your hand and say hallelujah.
Hallelujah. Amen. Yes.
Isaka alirudi ana vitu vipya.
Yes.
And he came with the new things.
Inua mikono miwili useme haleluya.
And lift up your hand. Lift up your hand.
Inua tena mikono sema haleluya.
Lift up your hand and say hallelujah.
Amen.
Sana. Utarudi umefanikiwa.
And you will come with the prosper.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hallelujah. It doesn't matter even if you have a spirit of rejection.
Haijalishi hata kama bado una roho ya kukataliwa. Haijalishi kama bado una jini mahaba.
It doesn't matter if you have a spiritual husband.
Haijalishi hata kama una nini.
It doesn't matter if you have debit.
Haijalishi hata kama bado kuna wadeni wameandika kwenye diary pesa wanazokudai.
It doesn't matter if you have a debit. They wrote even in their diary.
Lakini ukianza kushuka mlima Moria, utakuwa na ufahamu mwingine,
But when you just coming down to the Mountain Moriah, and you have a new renewed mind,
Amen.
na sura nyingine,
and you have a new faith,
Amina.
na akili nyingine,
and you have a new mind,
Amina.
na mawazo mengine.
and a new thought.
Amina.
And when you're coming down to the
Ukishuka mlima Moria utakuwa
Ndio.
Mountain Moriah, and you be a new
vingine.
Amina.
one, tell your neighbor you will be the new one.
Mwambie jirani yako, tutakuwa vingine. Tutakuwa vingine.
We will be the new one.
Kuna watu wanatangaza vita nchi hii.
Eti.
Sisi tunafunga vita visiwepo.
We are bound in the wars to be
Amen.
Kwa nini?
happen. Why?
Nani akahangaike kununua chumvi mahali ambapo haijulikani ilipo?
Who can just go to the also buying a soul there?
Unajua vurugu zikitokea, hakuna duka linafunguliwa.
When there are just quarrels, every no shop will be open.
Yes.
Ukienda benki system zimezimwa.
Even no bank will never happen to.
Vita ikiinuka,
When there is a war,
au mnausikia wanafanya fanya vituko.
you just been hated. Just people, they are doing their stuffs there.
Kukiinuka tifutifu, hakuna mtu ataenda sokoni, hakuna mtu ataenda hospitali, hakuna mtu atapata chakula.
When it's happened any troubles, no one will just go to the market. No one will just go to any places. No one will just get any food.
Sisi tunafunga vita.
Yes.
Mungu atoe njia nyingine itakayowapa Watanzania amani.
Amen.
Mungu atoe njia nyingine itakayowapa Watanzania amani.
Ndio. Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema tena amen.
Amen.
Sisi tumesoma kwenye theolojia mamlaka zilivyo.
Yes.
Hata kanisa hivi kuwepo ni neema.
Amen.
Wenzetu walichunga kanisa kwenye wakati mgumu.
Kabisa.
Hakuna mtume ambaye alikuwa salama.
Yes.
Hakuna mtume ambaye alikuwa salama.
Kabisa.
Mtume mmoja anaitwa Yohana, kaka yake Yakobo. Sema amen.
Amen.
Yeye alikamatwa na mfalme wa Kirumi, akatiwa kwenye tindikali, sufuria, wanao wanadai sufuria la mafuta, lakini ilikuwa ni drum la tindikali. Akapikwa mule masaa zaidi ya 12. Kila wakitokeza Yohana ni mzima wala hajamenyeka, ila sufuria limechachamaa na asidi imepikwa.
Yes.
Yule mfalme akaudhika sana, akasema sasa huyu sijui, hao watu wa Yesu wanaweza kuwa na kitu, sasa tumnyweshe sumu.
Yes.
Wakaandaa sumu ambayo inamkata mtu kwa sekunde, wakamnywesha. Yohana akanywa sumu yote. Na Yesu aishatabiri, mtakula vitu vya kuwafisha wala havitawadhuru.
Yes. Havitawadhuru kabisa.
Yohana akanywa sumu yote.
Yes. Amen.
Alipomaliza wakamuona Yohana anacheua, alafu yuko kawaida.
Ndio.
Unajua kitu mfalme yule alifanya? Alisema bebeni huyu mkamtupe kwenye kisiwa cha Taso afie huko. Maandiko yanasema Yohana alifanya kazi ya injili mabonde yote ya Uturuki na Taso. Akaendelea na Injili akifuatiliwa na serikali ya Warumi, lakini mwisho akafa akidhaniwa ana miaka 100.
Yes. Ndio. Amen.
Hakufa kwenye miaka 70.
Kabisa.
Sasa ukiona Tanzania tuna kanisa halina misukosuko, ni Mungu aliyepitiliza.
So when you see Tanzania, you have a church that is of challenge and God that has been full of.
Ukiona kuna mitume bado wanajitamka kwa majina, pana Mungu aliyepitiliza.
When you see there is an apostle that are speaking in the names, there is a God that's full.
Kawaida kanisa mahali popote huwa halikubaliki.
Normally, the church where every place is where people there's transformation.
Kanisa huwa halikubaliki mahali popote.
Church, it has not been accepted any places.
Sio serikali mpya, serikali zote zilizopita hazikubali kanisa.
It is not just a new government. Every government, they don't accept church.
Ukiona leo tupo, ni Mungu aliyepitiliza,
When you see we are here today, it is the God of
Amina, amina.
ni amani iliyopitiliza.
fullness. It is just a piece of fullness.
Yes.
Na mimi natamka kwako, Mungu akupe amani iliyopitiliza.
And I speak to you, God to give you peace.
Amen.
Na neno hili la leo
And this word of today,
Yes.
likajenge maisha yako kwa kiwango
it will build your life in
Amina,
kipya.
another level.
amina.
Hizo kuni ulizozibeba zikateketee na wewe urudi
Ndio.
To be burned and you can come to
salama.
Amina.
safety.
Nasema hizo kuni ulizozibeba
And I say that fire which you carry to be
Ndio.
zikateketee, wewe urudi salama.
consumed and you come safe.
Na ukianza kurudi
Amina.
And wherever you just come
salama,
Ndio.
safe, and even your face to
sura yako iwe nyingine, afya
Yes.
be the new one, your
yako iwe nyingine,
Amina.
health to be the new one, and your
biashara zako ziwe zingine,
Ndio.
business to be the new one, and even
uzao wako ukawe mwingine,
Amina.
your family to be the new one, even your work to be
kazi yako ikawe nyingine.
Amina.
Kwa jina la Yesu, inua mikono, sema haleluya.
the new one. In the name of Jesus, lift your hands and say hallelujah.
Amen. Amen.
Mimi nakwambia,
I'm telling you,
kuna rafiki yangu mmoja naye ni mtume.
I have one of my friends is apostle.
Ni vile sasa nitataka kufundisha historia ya kila mtume mpaka wote 12.
That I would like to teach one, even all those apostles even would like to believe of.
Haleluya.
Hallelujah.
Nitafundisha historia ya kila mtume, aina ya wito wake na chanzo chake na kifo chake kilipotokea na eneo alilofia.
I'll teach one every history of apostles, the way they walk, their source, and even their death, the way they happened, even the place where they died.
Na eneo alilofia.
Even the place where they died.
Alafu utaona.
And you see.
Kuna mmoja alikuwa anaitwa Tomaso.
There is one of them is called Thomas.
Tomaso yeye alikwenda Italy akiwashuhudia habari ya Kristo.
When Thomas, he was just going to Italy, and he was witness to about Jesus.
Na serikali ya Italy ilikuwa haimuhitaji Mungu huyu, ilikuwa haitaki habari za Kristo.
And even the government of Italy, it doesn't need God. It doesn't want the news of Jesus.
Walipomhoji sana, alifuata mamlaka ya Rumi, akasimama akahojiana nao.
When they questioned him, and he just got to the authority of Roman, and he just questioned them. And when he questioned them, and they tell him, you must be die.
Alipohojiana nao, wakamwambia, wewe lazima ufe, umeleta habari nyingine.
You give us a news.
Unajua kilichomtokea Tomaso?
And you know what happened to him?
Alikuwa ameamini tangu alipoona makovu ya Yesu, alitoka hapo amedata, anasema sitamwacha huyu Yesu.
And he believed. Even when he saw the mark of Jesus, and he just been get mad. And I will never leave this
Yes.
Ndio maana alipata ujasiri wa kuifuata serikali ya Rumi na akahubiri injili katikati yao, round about walizokuwa wameweka minara ya historia, akahubiri habari hiyo.
Jesus. And until he gets his strength and to go to the government of Roman. And he preached even the gospel among of them. And even the place where they put a mountain of them. And he preached the good news of them.
Unajua kilichotokea?
You know what happened?
Ndio.
Alifuatwa, akachomwa kwa mkuki mpaka akafa, kwa sababu alikuwa na roho ya kuona alama.
And they called him. And he was just been smashed with the spears. And he turned die. Why? Because they have a spirit of seeing the mark of Jesus.
Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
The name of the Lord be blessed.
Ninachotaka kusema ni nini?
What I want to tell you is this.
Ndio. Kila mlima uliouamini ukinyenyekea ukatulia, utakupa matokeo
Every mountain that you believe, if you humble yourself and you come down, and you will give you the outcome
Amina.
ambayo ukoo wako haujawahi kuyaona.
that you even your friend will never see for.
Kabisa.
Aliyeamini mlima wa Jesus Power,
The one who believes the power,
Ndio.
maisha yake yatabadilika
his life will be transformed
Amina, amina.
katika jina la Yesu.
in the name of Jesus.
Amen.
Wafanyakazi wawili
Even the two
Ndio.
wa Isaka, wa Ibrahimu, walichoka mwendo wa siku 3, lakini kale ka kijana hakakuchoka, bado kalikuwa kanamwangalia babake.
workers, the Isaac of Abraham, they just get tired of 3 days walking. But even his son, he has never get tired for. And he just been ready to walk with Father.
Tusomee kitabu cha Mwanzo sura ya 22 mstari wa kwanza.
The book of Genesis 22:1.
Tusikie sasa hapa uthibitisho. Haleluya. Twende kidogo spidi.
Book of Genesis.
Ikawa baada ya mambo hayo, Mungu alimjaribu Ibrahimu akamwambia, "E Ibrahimu."
Ikawa baada ya mambo yale, Mungu akamjaribu Ibrahimu, akamwambia, ewe Ibrahimu.
Na akasema, mimi hapa.
Akasema, ni mimi hapa.
Mungu akasema, umchukue mwanao, mwana wako pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka kuteketezwa huko juu ya mlima mmoja wapo nitakaokuambia.
Mungu akamwambia, chukue mwanao. Ndiyo, ndiyo. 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 Ukamtoe sadaka mtoto wa pekee. Ndiyo. Ndiyo.
Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja na kuni kwa ajili ya hiyo sadaka kuteketezwa.
Ibrahim akaondoka alfajiri. Ndiyo. Asante. Ndiyo. Ndiyo.
Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu.
Akaondoka. Ndiyo.
Siku ya tatu Ibrahimu akainua macho yake hivi, akapaona mahali pakali mbali,
Akaona eneo bado liko mbali.
pakiwa mbali.
Siku ya tatu akaangalia eneo aliloelekezwa kwenye huo mlima wa Moria, bado pako mbali.
Siku ya tatu. Yes. Ndio.
Alafu alipoona bado pako mbali, kugeuka kwa wafanyakazi wamechoka.
Ibrahimu akawaambia vijana wake, kaeni ninyi hapa, pamoja na punda.
Ndiyo. Kaeni ninyi Pamoja na punda.
Alafu mimi na kijana tutakwenda kule tukaabudu na kuwarudia tena.
Mimi na kijana wangu Isaka tutakwenda kule tukaabudu. Mpe Bwana makofi na vigelegele.
Give your applause to the Lord Jesus.
Amen, amen.
Anasema mimi na mwanangu
I with my son,
Ndio.
tutaenda kule mlikochoka, sisi tukaabudu.
we will go to the place where you are getting tired and we're going to worship.
Hivi hujampata mshirika ambaye anaambiwa usiende huko ni mbali, anasema mimi nitakwenda hata kwa miguu kuabudu.
And I've never seen the mean and said, and I'll go even by feet.
Yes. Amen.
Hujapata mshirika ambaye anaambiwa hapo hapanaga Mungu, hapo hapanaga Mungu.
You have never seen even just a member that that place where there is no God, that there is no God there.
Lakini tunaenda kusherehekea mwaka wa 11.
But we just been celebrate the 11th year.
Yes.
Tunaenda kusherehekea mwaka wa 11.
We are going to celebrate 11 year.
Hapo hapanaga Mungu.
That where there is no God.
Hapo hapanaga Mungu.
That where there is no God.
Hapo wana tabia mbaya.
That where they have a bad behavior.
Lakini watu wanakuja wananona.
But people, they are coming and they see.
Yes.
Watu wanakuja wanabarikiwa.
People, they are coming and they've been blessed.
Amina.
Watu wanakuja wanakuwa vijana.
People, they are coming.
Yes.
Hapo hapana nini?
That where there is no God.
Hapo hapana Mungu.
That where there is no God.
Anasema mimi na mwanangu
And he say, I with my son,
Yes.
tutakwenda kuabudu.
we will go there to worship.
Ehe.
Basi Ibrahimu akazitwaa kuni za hiyo sadaka,
Basi Ibrahimu akazichukua za hiyo sadaka ambaye ni Isaka.
naam, akamtwika Isaka mwanawe,
Ehe. Akamtwika Isaka mwanae,
akatwaa moto na kisu mkononi mwake, wakaenda wote wawili pamoja.
akachukua moto na kisu. Ndiyo. Asante.
Isaka akasema na Ibrahimu,
Isaka akaanza kusema, ehe.
yani baba yake, akisema, babangu. Na akasema, mimi hapa mwanangu.
Babangu, mimi hapa.
Akasema, tazama moto upo
Ndiyo. Tazama nimeuona moto unao mkononi na kuni ndio hizi umenibebesha.
na kuni zipo, yani kiberiti, lakini yuko wapi basi mwana kondoo kwa sadaka kuteketezwa?
Ehe. Lakini yuko wapi mwana kondoo? Ndiyo.
Ibrahimu akasema, Mungu
Ibrahimu akasema, Mungu aliyetuleta kwenye mlima huu
atajipatia mwana kondoo huyo.
atajipatia. Unajua tangu hapo ule mlima ulikuwa umekaa pale, lakini kile kispace Ibrahimu alipoona ule muujiza umetokea, hapo hapo akaweka nguzo,
You know, since from that day, that mountain, and that place, when Abraham was seeing those miracles, and he just put a pillar,
Yes.
akajenga, akapaita Jehova Ire.
and he just put it, and he called it Jehovah
Nimewambia
Yes.
Jireh.
tutafundishana majina 25 ya Mungu aliye hai.
And I'll come to teach you all 25 years the living God names.
Jehova Ire manake Mungu anayetoa, au Mungu.
Jehovah Jireh, God who gives. God, and Turkey said the God who gives,
Waturuki walisema Mungu anayetoa. Alafu Waebrania wakasema Mungu anayepata.
and the Hebrew people say the God who has just give.
Ni lugha moja. Ibrahimu akapaita Jehova Ire, Mungu anayepata.
And Abraham called it Jehovah Jireh, God who finds.
Wameenda hawana kondoo, lakini hapa Isaka amesalimika, kondoo amepatikana.
And they will see where there is no lamb, and this is the place where Isaac was been saved and the lamb was been found.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haya mambo, injili hizi ni nzuri ufundishe
All these things out on gospel, it is good to be taught
Yes.
una shule,
with have education.
Amen.
sio ufundishe
It's not to be
Ndiyo.
unababaza babaza, unachukua vya hapo unaweka hapo, unachukua vya hapo.
taught and you're just been going there and that you take here, put there, you put there, and that you're going to
Hiyo kitu inaenda kuwachanganya wahubiri,
Sana.
distract your members.
na lazima wahubiri wote warudi shule
And all those preachers
Yes.
ili waje wazungumze na vichwa vyenye uelewa,
are going back to school so that you can teach us something that they know
Amina, amina.
waeleze maisha yaliyo halisi.
and preach the life that is living.
Amen, amen.
Lazima wakae shule, kwa sababu kuna nukuu zingine
You should go to school. Because all there's a
Ndiyo.
unaweza ukaona hapo haipo, lakini kwenye vitabu vya theolojia
quotation that you see there's not there, but in our other theology books,
Ndiyo.
utampata peke yake huyo mtu.
you'll find it in the
Amen.
Bwana asifiwe sana.
place for. Praise the name of Jesus.
Sasa angalia anasemaje hapa.
And you see that
Basi wakaendelea wote wawili pamoja, wakafika mahali pale alipoambiwa na Mungu.
Ehe. Ehe. Ehe.
Ibrahimu akajenga madhabahu huko, akaziweka tayari kuni, kisha akamfunga Isaka mwanawe, akamweka juu ya madhabahu.
Ehe. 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 Akamfunga mwanae namna ya kumchinja, akamweka juu pale.
Naam, juu ya zile kuni.
Ehe.
Ibrahimu akanyoosha mkono wake,
Akanyoosha mkono wake.
akakitwaa kisu ili amchinje mwanawe.
Ehe. Ili amchinje mwanae.
Na ndipo malaika wa Bwana akamwita kutoka mbinguni.
Ndipo malaika wa Bwana akamuita Ibrahimu kutoka mbinguni.
Naam, ndio, Ibrahimu, Ibrahimu.
Ehe. Ibrahimu, Ibrahimu.
Na akasema, mimi hapa.
Akasema mimi hapa.
Akasema, usimnyoshe kijana mkono wako, naam, wala usimtendee neno,
Ndiyo. Usimuue kijana. Ehe. Wala usimfanyie baya.
naam, kwa maana ninajua ya kuwa unamcha Mungu.
Ndiyo. Kwa sababu najua wewe unamwamini Mungu.
Yes, iwapo hukunizuilia mwanao.
Ehe. Kwa sababu tu ulichukua tendo la imani kumbeba mtoto ukamchinje, na ujue yule ni mtoto wa uzeeni.
Haleluya. Ndio unaona umaskini mwingi
Amen.
We see a lot of poverty.
umewang'ang'ania watu ambao hawatoagi sadaka.
It has been to people who they don't give.
Kabisa.
Yaani mtu hawezi kutoa kinachomuuma.
You see, a person cannot give what is bitter.
Ndio.
Hawezi kutoa kinachomuuma.
He cannot give something that is bitter.
Hata akiahidi hivi, anaingia mitini anaanza kuiwaza sana.
Even if he just promised, he will just running away and just looking for it.
Yes.
Lakini kumbe Mungu
But God,
Ndio.
analeta taarifa maalum akitaka ainue maisha yako.
he just giving them good information and he wants to lift your life.
Amina, amina.
Sema haleluya.
Say hallelujah.
Amen.
Fanya mzaha kwenye vitu vyote, usifanye mzaha kwenye sadaka.
Do everything bad, but not in the offering.
Amen.
Fanya mzaha kwenye mambo yote,
Do everything,
Ndio.
usifanye mzaha kwenye kutoa sadaka.
Amina, amina.
but not in giving offering.
Aya, anasemaje mwisho tumalize?
Anasema namna gani? Ibrahimu
Utaishia mstari wa 14.
Amen. Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, na tazama kondoo mume.
Ibrahimu akainua macho yake akaangalia, tazama, kondoo mume
Kondoo mume yuko nyuma yake.
yuko nyuma yake, ndiyo,
Kondoo mume yuko nyuma yake, amenaswa pembe zake katika kichaka.
amenaswa pembe zake katika kichaka.
Naam.
Yaani Mungu ameleta mazingira ya kumshikia Ibrahimu kondoo badala ya Isaka.
Yes.
Ndio maana leo ninachotaka kukuambia,
Amina. Ndio.
And I want to tell you today, God will give
Mungu ataleta watesi wengine badala yako
Yes.
everyone be facing with you.
ili wewe utoke kwenye maumivu,
And so that you can be come out
Amina, amina.
waingie wengine badala yako.
from that pain and come to others for you.
Amina, amina.
Nasema Mungu atakunusuru na mabaya,
And I say God will save you from all the pain,
Yes.
wakaingie wengine badala yako.
and others will
Amina, amina.
Narudia kusema kama nabii,
come instead of you. And I will come to speak as a
Ndio.
Mungu akainue mateso kwa wengine,
prophet. If God will come to you,
Ndio.
lakini wewe utoke salama.
Amina, amina.
and you will be coming safe. Just go to the Morogoro, and you just go there for the mountain, and you just go to the mountain of the Lord, and that is the mountain of Morogoro.
Unaenda ukunja miguu siku 4, eti na wewe umeenda mlima wa Bwana. Kwanza ule ni wa Morogoro, alafu ule
And that
huyu mwenyewe anaendaga huyu. Huyu mwenyewe anaendaga anayetafsiri.
Kabisa, kabisa.
Na juzi alikuwa yeye mlimani. Hamjamuona hapa. Wewe barikiwe mzee wangu. Sikiliza.
Ndio.
Jiografia inabadilika. Mungu anabadilika.
the geography is changing, and God is changing.
Yes.
Mlima unaozungumzwa
Ndio.
When the mountain has been talking for, it's
sio hiyo.
Yeah.
not that mountain.
Mlima unaozungumzwa
The
Ndio.
ni madhabahu
mountain that has been talking is the altar
Amina.
inayotoa majibu,
that gives answer,
Amina.
inayoondoa kansa,
that removes
Amina.
inayoondoa pressure.
cancers, and that removes
Amina.
Huo ndio mlima wa Bwana.
pressures, and that's the mountain of the Lord.
Yes.
Kwa nini mkajitaabishe muumwe nyoka?
And why you can just be tortured, you are also to be snake with the mud.
Yashajengwa magorofa. Kalipie chumba kimoja, kaa juu gorofa ya 50. Anza kuomba. Unaanza kwenda kwenye mapoli.
And you're just going to the bush there.
Uumwe mbu usiku kucha.
And you can just be bound to the mosquitoes there.
Mungu wa sasa ni Mungu wa amani na utulivu.
And the God of today is just a living God.
Amen.
Mimi siendage milimani.
I'm not going there.
Nilikomea wakati ule naanza huduma uchanga uchanga ule, ndio nilikuwa naomba pale Mwanza, tulikuwa na mlima wetu wa Buzuruga.
I was the time when I was starting to the ministry, the days, I was just going there to the Mwanza, the place called Buzuruga.
Siku hizi nikipanda mlimani na agano.
I go there when I've covenant with God, and I just going to boost things and there meet to God.
Naenda kuboost mambo na nakutana tu na Mungu kwa agano. Lakini siendi kwa ajili ya maombi.
Not just for the prayers.
Yes.
Nifunge siku 4 niko mlimani usiku na mchana.
Just 4 days in the mountain, day and night.
Unanihakikishiaje usalama wangu?
And I will make sure my safetyness.
Utanihakikishiaje usalama wangu?
How will you ensure my safetyness?
Eti.
Majoka yako mule na mjaribu yuko around kila wakati.
And there is a full of snakes there. And there is a test.
Haya maombi yako tu ya nyumbani yanamuudhi shetani. Vipi ukimfuata polini?
What if you go to the forest there?
Si umeingia kwenye himaya yake?
You go in his territory.
Sasa Biblia inasema
And the
Ndio.
katika Efeso 4:6,
Bible is telling this in the book of Ephesians
Yes.
watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
4:6, my people that perish a lack of knowledge.
Maarifa.
Maarifa. Watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa nini?
My people that
Maarifa.
Maarifa.
perish with the lack of knowledge.
Wewe usiende mlimani, kalipe 40,000 yako, kaa hata Sinza pale, panda kwenye kachumba fulani, piga prayer siku 3.
Just don't go there to the mountain. And just pay their 40,000 and go there to Sinza and one of the room there and put a prayer there 3 days.
Na chini kuna mlinzi analinda mazingira.
And down there there is a security.
Ukishuka hapo rudi nyumbani kwako.
Amen, amen.
Simjaribu Mungu. Unataka kufanya Mungu apatikane maeneo ya kawaida, anapatikana mlimani.
And you're testing God, you can find it the place where there's no into the mountain there.
Hawa hawakuwa na hoteli, hawakuwa na magorofa pale.
Those, they no hotel. They have no even Russian, their big building there.
Yes.
Kuna eneo umeona Mtume Paulo alienda mlimani.
There is a place where you see Apostle Paul was going there.
Yesu mwenyewe alienda Gethsemane.
Even Jesus
Yes.
Lakini alipotaka kuwapa watu hakika na nguvu za Mungu,
himself in Gethsemane. When he wanted to give peace and the power and the
Naam.
aliwaita Mzeituni.
reason, and he called them to the grapes
Kabisa.
Akawaambia msiondoke hapa mjini.
place. And go there, lift out to this place.
Soma ile 24 Luka, labda ndio wanielewe hawa. 24 Luka 49. 24 Luka 49. Ndio uone Yesu mwenyewe Bwana wetu tunayemwamini usiku na mchana.
And you see if the Lord Jesus, they want to believe
Amen. Natazama nawaletea juu yenu haya
Natazama, anasema nawaletea juu yenu haya ahadi inayotoka mbinguni kwa Baba yangu.
ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini, kaeni humu mjini, Yaani mjini, hata mvikwe uwezo utokao juu.
Lakini kaeni humu mjini, kaeni humu Mjini. Mpaka mtakapovikwa unaotoka juu. Wewe umekomaa, naenda mlimani wiki hii.
You just going to go to the mountain this week and tell us the mountain to the
Tuambie ile lugha mlimani, labda madhabahuni. Haleluya.
Amina.
Ndio maana leo nina uhakika na jeuri kubwa
And that's why I have assurance that
Naam.
ya kuwabariki watu ambao wamekuja mlima wa Jesus Power.
to bless people, those who came to the mountain of Jesus power.
Yes. Amen.
Haleluya.
Hallelujah.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amina, amina.
The name of the Lord be blessed.
Wewe unafikiri ukienda mlimani unaenda kule siku tatu, utamuona hata huyo kunguru leo anakuletea chakula kama Elia?
You don't think that if you go to the mountain, you're just going for 3 days, and you see even that the crow that will give you food, that like Elijah.
Unajua sasa hivi wewe kunguru wako ana magari humo.
You know, like the one your crow is just,
Kabisa.
Hao ndio kunguru wako, unamfinya mmoja anasababisha matokeo.
you just one one.
Amina, amina.
Kunguru wako wewe wamo humo.
Your crow is like the one who is living
Yeah.
Tena wamevaa suti,
within. The one they are just wearing suit.
Yes.
wana t-shirt na jeans.
They are just wearing a t-shirt and jeans.
Ndio kunguru wako.
Amina.
Those are your crows.
Yes. Yes.
Yule ndo anaweza akasababisha matokeo.
That is the one who can make the outcome.
Amina, amina.
Wewe unataka kunguru wa Elia wakati amemkimbia Ahabu.
You are just one the crow from Elijah, the one who learned from Ahab.
Unajua akili za watu
You know, the mind of people
Ndio.
bado ziko mbali sana.
is like very powerful.
Kabisa.
Unajua ndo maana nasema hivi, ukijengwa kwenye ufahamu
You know, that's why I'm telling this. If you are building this knowledge,
Ndio.
umejengwa kwenye maisha.
you are building life.
Amina.
Ukifunguliwa ufahamu
If you have been opened the mind, you
Ndio.
umefunguliwa maisha.
have been opened the life.
Amina.
Na hata mwelekeo wako sasa hivi lazima uangalie
And even your direction, the way you just look for,
Yes.
ni watu wa aina gani
which type of people,
Ndio.
ninaotaka kutembea nao.
which I want to work with,
Yes.
Ni mtu wa aina gani
it's which type of person
Ndio.
anayetaka mahusiano na wewe?
I want to have a
Amina.
Ni mtu wa aina gani
relationship with you. Which type of person
Ndio.
anayetaka biashara na wewe?
who want to business with you.
Amina.
Ni mtu wa aina gani
Which type of person
Ndio.
anayetaka kufanya kazi na wewe?
who want to do work with you.
Amen.
Ni mtu wa aina gani
Which type of a person
Ndio.
anayetaka kukuoa?
who want to marry you.
Amen.
Ni mtu wa aina gani
Which type of a person
Ndio.
unayetaka kumuoa?
who want to marry.
Yes.
Usije ukapata mtu wa kituko
Just don't take a person.
Ndio.
kama niliyemuona juzi.
It's like the one I see yesterday.
Nimemuona mtu mmoja juzi.
I've seen one person.
Ndio.
Kwanza alivyokuwa anatembea tu harusini, watu wote wanacheka kwamba huyu ndo anayeoa.
The way, even the way they walk is like, most of people, they just laugh for this, the one he's marrying to.
Sasa 9, hiyo ilikuwa 9.
So 9, that's the 9.
Ndio.
10 ikatokea
Kumia.
The 10 of it, when they pay the dowry, even the way he's dancing, he's like just like a madman.
mahali, kwanza ile cheza yake tu wakaona kama hayawani hivi. Yaani bwana harusi amejishaua, anapocheza utafikiri hayawani.
The groom was just like, the way was like a madman.
Ndio.
Alafu dada ametulia na ndo anamtarajia huyu
And even the radio was just been
Ndio, ndio.
wakajenge naye maisha.
expecting for that person just to build life with.
Sasa yote ilikuwa 9.
And all that's the 9,
Ndio.
10 walimuuliza, una kitu gani ambacho unataka kama ishara
the 10 of it, they question him. Which thing you have that you want to have just like a
Ndio.
ya kumuonyesha mpenzi wako,
sign so that you see your lover,
Ndio.
mkeo?
that your wife, which thing you have of
Una kitu gani cha upendo unachotaka
Ndio.
loving, you want to show
kumuonyesha huyu mke wako
Ndio.
this your wife, that you show that you make you loving her.
ambacho kitamthibitishia upendo? Ndio. Jamaa akaanza kushusha zipu. Watu wee!
And he just want to,
Ndio unataka uolewe na huyo?
and that's how you want to marry this person.
Yaani lazima
So you must to
Ndio.
uangalie
make sure
Kabisa.
aina ya mtu mnayetaka kwenda naye.
the person that you want to go with.
Amina.
Jamaa aliharibu sherehe.
The man was just making destruction.
Kabisa.
Aliharibu sherehe.
He made a lot of destruction there.
Yes.
Kwa sababu ya nini?
Because of what?
Ufahamu wake.
Of his mind.
Na unaweza ukajiuliza,
And you can question yourself,
Ndio.
walikutana wapi?
where did just people they meet?
Hapo.
Una kitu gani kama ishara unachotaka kumuonyesha
What's something that you have like a sign that you make sure
Ndio.
huyu mke wako leo
that you sign this your wife today
Ehe.
kama sehemu ya upendo?
as a sign of love?
Akaanza kushusha zipu.
He want to take off his place.
Ndio unategemea mkajenge maisha na huyo mwenye akili hizo.
And that's why you're expecting to build life with this. And the one you have the mind with this.
Ni maombi yangu na dua,
It is my prayer for you.
Ndio.
unaposhuka Moria,
When you come out for
Yes.
akili yako ni tofauti,
the Moriah, you are understanding to be the new one.
Amina, amina.
huduma yako itakuwa tofauti,
And even your ministry be the different.
Amina, amina.
maisha yako yatakuwa tofauti,
Even your life will be the new one.
Amina, amina.
biashara zako zitakuwa tofauti,
Even your business will be the new decision.
Amina, amina.
watu wako watakuwa tofauti.
Even the people that be the different one.
Ndio.
Unaposhuka Moria
Even you come to the mountain
Yes.
utakumbuka kuni
Moriah, you will remember
Amina,
zimeteketea,
the place that you could have been
amina.
lakini wewe umesalimika.
and even the place you have been set for.
Yes.
Simama kwa miguu yako.
Lift up your
Yes. Hallelujah.
Mungu akupe maisha marefu
God can give you a long life
Amina.
na aina ya watu
and the type of people and
Ndio.
utakaotembea nao.
the one you can walk with.
Amen.
Nyosha mikono, sema Bwana Yesu,
Lift up your hand, say, Lord Jesus,
Bwana Yesu,
nimepanda mlima huu
I come to this mountain
nimepanda mlima huu
Kama sehemu ya mafanikio, kama sehemu ya agano,
As a part of prosperity, as a part of covenant
sehemu ya agano
la mafanikio baina yangu na maisha yangu Kila taarifa iliyokuwa kinyume kuchelewesha mambo yangu, leo hii
of prosperity between me and my life. Every information that is against that delay of my things,
Leo hii nimepanda Moria,
nimepanda Moria, nimepanda Jesus Power kuteketeza hizo kuni, mimi nitoke salama na baraka zangu Sema amen.
I come to Jesus power to consume every so that I can come with my blessing.
Amen.
Just lift up your candle.
Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
Bwana Yesu,
nitakapowasha mshumaa huu, maisha yangu yakawake, maisha yangu yakang'ae, maisha yangu yakabadilike, na ile nuru yangu, ile nyota yangu
as the way going to light the candle, my life will be lighted, my life could be dim, my life could be transformed, and that's my own light, and that my
nyota yangu ikaonekane kwenye mataifa, ikaonekane kwenye huduma,
ikaonekane kwenye mataifa, ikaonekane kwenye huduma, ikaonekane kwenye biashara,
Could be seen again
kwenye biashara, ikaonekane kwenye mahusiano,
ikaonekane kwenye mahusiano, ikaonekane kwenye ndoa.
Could be seen again
kwenye ndoa.
Sema amen.
Amen.
Haya, washa mshumaa. Mnaoweza kuwashiana hapo, mnaweza kuwashiana. Tafuta gepu tu ili usimunguze mwenzio. Washa kama kuna namna hivi, hizi feni kama zimezimwa nafikiri. Okay. Yeah. Mnaweza mkawasha tu, washa pale, washa. Kila aliyewasha mshumaa huu, ninawasha maisha yake, ninawasha afya yake, ninawasha kazi za mikono yake, ninawasha mahusiano yake, ninawasha biashara zilizokwisha onekana na ambazo hazijaonekana.
Everyone was lighting I light their life. I light their health. I light their work of their hand. I light their relationship. I light their business. Everyone that has been seen already, and even those that have not been seen.
Ninawasha mipango yake, ninawasha maisha yake, ninawasha kila mpango uliokusudiwa kabla hajazaliwa.
I light their plans. I light their life. I light every plan that has been proposed over their And even today, I light the light upon their life.
Na leo hii ninainua nuru kwenye maisha yake, roho za uonevu, roho za madeni, roho za umaskini, roho za kukataliwa hazitaonekana.
And I want to any spirit of any spirit of poverty, any spirit of rejection shall never be seen.
Moto uliowaka, mshumaa uliowaka ikawa ishara ya amani na upendo na mafanikio.
The spirit, the fire, the candle that could be the sign of peace and love and prosperity.
Kila mtaa, kila eneo atakalokanyaga, kila eneo akafanikiwe, Kila kizuizi hakitasimama.
Every street, every area, wherever they step into, every place will be prosper. Every person They will never stood for.
Sasa tunaanza kuzuia vile vitu ambavyo hatutaki, alafu tutazima huo mshumaa.
So now we are starting everything. And then we're going to start it off.
Tufuate maneno haya pamoja. Sema Bwana Yesu, roho ya umaskini, roho ya madeni, roho ya kukataliwa, roho ya magonjwa, roho za mizimu, roho za ajali, tangu leo, mwaka huu, na tarehe ya leo, wangu na familia yangu na uzao wangu, roho za kupoteza hazitasimama, ninazizima kwa jina la Yesu.
Say, Lord Jesus, the spirit of poverty, the spirit of debt, the spirit of the spirit of sickness, the spirit of ancestors, the spirit of from now, from this and this day, and my family, and my the spirit of I will never see them. And I In the name of Jesus.
Zima.